Bado nipo na wanawake wenzangu. Jamani, msione kama vile mimi nadili sana na wanawake, msione kama vile nawanyanyasa wanawake, lakini tambueni kwamba sisi wanawake ndio kila kitu hapa duniani. Sisi wanawake tukielimika, basi na wanaume wanaelimika, japo sio sana, lakini asilimia kubwa wataelimika. Bado nipo na kina mama, nipo na kina dada wenye ndoa zao, wenye mahusiano yao. Kwenye lipi hili la mapokezi la mwanaume ndani. Jamani, unajua kabisa mume wako kaenda kazini na unajua akirudi anarudi saa ngapi, muda gani, na umeandaa kila kitu, umeandaa masososo, umeandaa kila unachojua mume wangu mimi hichi anakipenda. Lakini je, vipi kuhusu mapokezi? Vipi kuhusu mapokezi ya mume wako? Vipi kuhusu mapokezi ya mtarajiwa wako ambaye unaishi naye? Eh? Naomba niseme kitu kimoja. Wanawake lazima tujitambue, tuwe wabunifu. Tujue tunafanya nini. Bila ubunifu, ndugu yangu, ndoa itakushinda. Eh? Mwanamume kashahangaika huko, kashasaka cha kusaka, na pengine anagombana na makonda huko kwenye madaladala kwa ajili yako wewe mwanamke. Eh? Lakini bado wewe hujali kwamba mume wangu mimi akirudi nimfanyeje, nimpokee vipi. Wewe hilo huna. Kwa nini ndugu yangu? Eh? Kuwa mbunifu, unampokeaje mume wako? Leo mume wangu nataka nimpokee hivi. Leo nataka nikae naye hivi. Eh? Sasa hapo kwenye mapokezi mimi ndo nahitaji sana sana. Mavazi yetu tunayovaa wanawake sio sahihi kwenye mapokezi. Mtu unamkuta mume wake anarudi kamvalia mfulana huo mpaka chini, mfulana huo kama mgagulo. Mfulana una chata la simba. Wow. Eh? Mwingine anavaa nguo yani ili mradi tu. Eh? Mfulana umeandikwa tu lipa kwa bili hapa. Ndio anampokea mume wako. Eh? Unampokea mume wako na mifulana ya ajabu, miguo ya ajabu, miguo ina mineno ya ajabu. Unampokeaje mume wako hivi? Eh? Unampokea mwanaume anakuja anakaa kwenye kiti anakuangalia kwenye nani hapo, kwenye fulana lako limeandikwa kabisa uchaguzi 2025. He! Unamtangazia nani? Ndo mume? Jingine ndio linaandika kabisa kilimo kwanza. Au lipa hapa, lipa kwa bili. Lipa kwa bili. Kwa hiyo ulale naye kesho akulipe wewe kwa bili. Unamtangazia kwamba wewe unauza. Au hebu tuwe wabunifu wanawake bwana. Eh? Kila siku tuchaji akili zetu kwa ajili ya waume zetu. Mwanaume anataka kupokelewa vizuri, na ukimpokea mume wako vizuri, haki ya Mungu nakwambia wanaume wadhaifu, cha uvunguni chake utakila. Kwa mbunifu. Leo anarudi mume wangu. Eh? Vaa kimtandio chako. Kila siku si unavaa kimtandio? Umemvalia kimtandio. Siku hiyo vaa kimtandio afu mwagia maji maji kidogo huku. Nyuma huko kwenye kishundu huko. Eh, yani kaa ukijua kwanza nikwambie kitu mwanamke. Hata mwanamke huwe huna tako vipi. Lakini ukivaa kimtandio ukimwagia maji kutako linaonekana ndugu yangu. Tuongee tu ukweli. Tako halijifichi kwenye mtandio wenye maji. Wengine wanaita kangamoko. Sasa mimi nakwambia mtandio moko. Mwagia mule. Afu anarudi wewe mpokea, afu weka mbele. Fanya kama unamtingishia kidogo. Eh, ndugu yangu, mbona wanaume dhaifu? Ne? Lakini sio mama wewe upo upo tu. Haitakiwi hivyo. Tubadilike, tuwe wabunifu. Wanaume zetu wanataka ubunifu bwana. Siku ya siku tena sio lazima mtandio, wewe kaa tu uchi. Yaani kaa kama ulivyozaliwa. Si unajiamini? Si mume wako? Sikashakuzoea. Kuna baya ukikaa vibaya? Au kuna baya kama maumbo yako yote yako wazi? Si mume wako halali. Ngongo ngongo, unajua kabisa huyu ni mume wangu, saa 4:30 anarudi. Pana kutana na kitu live. Tena unamwachia kabisa karibu mume wangu. Ha? Afu angalia sura yake. Tena unamkaribisha kwa tabasamu nzito kwa sababu unajua nini unachomuonyesha. Na kila sehemu iko safi. Eh? Kila maungo yote yako safi. Wewe ukifungua tu pap, karibu mume wangu. Tena mtegeshe kabisa, kuna muangalia. Lazima kuangalia usoni mpaka chini. Na kwenye miguu afike, ataishia hapa hapa sehemu ya mapaja. Huyo, haya asante mke wangu. Linaloendelea ndani wewe na mume wako. Lakini sio mnamvalia miguu mizito mizito jamani, sio vizuri. Kama konda, mkoti mgumu. Unampokea mume wako hata kumbusu unashindwa. Sio vizuri wanawake. Tuwe wabunifu jamani. Tujitahidi sana kuwa wabunifu, tuwahendo waume zetu.